Bahati na Diana wameweza kulaunch kampuni and I'm against this particular company because it is a betting company. Saa hii Wakenya wanapitia mambo magumu saa hii. A lot of hard things. Alafu mtu anajitokeza from nowhere, anataka kuchukua zile coins ambazo Wakenya wamebakisha, anataka kumanipulate hiyo crowd yake, wakuwe wanatumia hizi vitu kwa betting. Mi najua betting venye imefanyia vijana. Vijana huku wanalia shida, mtu anatoka kibarua ya 350. Hiyo 350 unakuja unaekelea yote kwa betting. Yote. Unajua nilikuwa nadhania juu hawa ati ni vijana, kumbe walikuwa wananunua magari tu hivi juzi juzi waweze kulipiwa na wananchi. Jamani, this is not fair. It is not fair at all. Nilikuwa nadhania hata ni wedding wanakuja kufanya, kumbe majamaa wamepanga venye watakuja kumalizia hustlers mahali walikuwa wameachiliwa na serikali ya Ruto. This is totally unfair. I don't like it. Bahati and Diana, this is so sad of you launching a company yenye itakuja kumalizia watu mahali tu wamebakisha. It is not fair. Sio fair, guys. Alafu we uko huku nje tu bado una support hii upuzi. I cannot support. I cannot advocate for that. Mimi nilikuwa na expect kitu kama wedding ndio itakuja kufanyika, lakini it is a total disappointment. Wakenya saa hii wanatafuta hizo macoins mbaya, wanazikosa. Alafu mahali tu wamezienda tu kuzifikia hivi, mna launch kampuni ambayo mnajua juu mko na followers wengi, mtaweza kuwa manipulate. It's not only about the brand. Saa zingine ni vizuri ufungue kampuni ambayo itasaidia mwananchi, lakini betting company inasaidia mwananchi aje? Na wewe ni wewe ulikuwa unataka kusimama politician wa Mathare. The other day ukiambia wananchi venye tu unawajali, unawafikiria, venye tu unaombanga tu Mungu siku moja aweze kukubariki, sijui that is bad. That is bad. Unaalika watu wanakuwatch live saa hii on YouTube, more than 24,000 people watching live. Alafu wewe unakuja kuwapatia stories za betting. Umealika celebrities wote Kenya wote. Mimi hata labda kaa ningekuwa Kenya, nimeona hata boss wetu wako huko. Ameenda tu kwa hiyo event tu hivi juu ameitwa, but it is not fair. Tuongee tu ukweli. Launching a betting company in this particular economy ni kumalizia hustlers mahali wamebakisha. Hata by the way, wakati iliweza tu kuannouncewa ni betting company walikuwa na launch ile live, niliona ikitoka 29,000 people watching live ikatelemka hadi 17,000. So hiyo naweza, by the way, watu walikuwa wamejaa, walikuwa wamedhania ni kitu ya maana wamekuja kuambiwa, but wakati walisikia ni betting wanataka kulaunch, imagine, just imagine 13,000 watu wakidrop kwa live yako ukiwa na watch hivi, wakati walisema ni betting company, niona tu watu wakiwa wamedrop ratatatatata haraka haraka. Hiyo ni kumaanisha watu waliboeka. Saa hiyo sio walisema hii kamambo, Sisi msitupangie kwa hiyo deal yenu, because hata wao waliona ai, by the way, hapa tunapangwa venye haifai. Betting company, surely, what is that? Heri hata ungekuwa una launch kampuni yako ya unga, tungeisupport sisi kama Wakenya. But of all, betting company unajua ingekuwa inatusaidia na tunawasaidia because tungekuwa tunawanunulia unga juu ni brand ya kwenu, alafu pesa inaingia kwa mifuko yenu. But betting company mnataka kuchukua pesa zetu zetu sisi zenye tu tumeenda huko job tukasaka na jasho yetu, unataka tuwekelee hapo. And this particular story I'm going to include a guy. Kuna jamaa anaitangwa Mkuru. You all respect that particular guy. That guy is always against betting because anajua venye betting imeharibu vijana huku nje. Hakuna kitu unaweza kuja uniambie ati betting imekufanyia nothing. Betting haijai saidia mtu hata ng'o. Hata bob au watu mnasikianga sijui kwa TV, hey, huyu amekula pesa. Niletee, niletee nionyeshe, hey, alibet sijui akanunua manyumba, akanunua magari sijui. Hakunanga kitu kama hiyo. Betting always favors the company and the companies always win. In each and every particular zile stakes huanga wanawekelea, hata zikuwe mwambirio ni jackpot, super jackpot ya milioni ngapi. Hakuna venye huanga Kampuni ati inapata do. Ah, ah. So this is a bad thing. I hate that particular project. Hiyo na hate kutoka saa hiyo ndani personal, because I didn't like that particular whole project. Hata venye mmeilaunch, mimi nilikuwa nadhania ni wedding, hata tulikuwa tumepanga venye tutakuja kuwatumia magift, but sisi tunakaa hivi tunasikia it's a betting company, tukiwa na watch hata tumeboeka, hata nimesema hiyo z, hiyo z, hiyo z. By the way, watu wengi hata wameboeka na hiyo, lazima nikuambie face to face. Sasa hii mimi hapa sasa na, mimi I'm not a journalist anymore. I'm a blogger in this particular thing to send this particular message straight to you and to make it very clear. Bahati, venye umefanyia wananchi, it is not good, it is not fair, because kuna mtu atajiuliza hapa, "Hey, unajaa mjinga." Okay, naendelea kujaa mjinga. So the point is here, these are the people who have the biggest followers in Kenya. Tuambiane tu, this is the person ambao wanaongoza zile brand ambazo zinafuatwa na watu wengi. So anataka kumalizia wananchi mahustlers, because wale watu wanga wana watch Diana B na Bahati, it is not those particular super rich, because rich people hawananga hiyo time, hawananga hiyo time ya kwenda kuwatch bra bra bra. So it is us hustlers, the common people, wanga tunaenda kuo. Sasa wanataka kutuingiza box, tuweze kuingia kwa hizi mabetting zao, tuendelee kuwapatia pesa, sisi tuendelee kuwa maskini, wao wakikuwa matajiri. It is not fair. Na huyu jamaa ndiye alikuwa anataka kusimama mbunge siku ingine. Hata heri hivyo ulianguka, ulianguka with a purpose, my guy. Hiyo kuanguka ulikuwa unafaa kuanguka, because if this was your agenda, hata kama ungekuwa kwa hiyo seat, kama ungepatia hiyo seat ya Mathare, sioni venye ungekuja kusaidia wananchi. You can't, because saa hii umepatia hiyo opportunity, usha blunder. Ilikuwa time yako ya saa hii jamaa anatafuta doo za kampeni ya 2027 na kulipia hizi magari zote alikuwa na gift. Hizi masurprise mmeona akiwa anajipost huko kwa mtandao akisema I'm successful, sijui amekuwa successful nini. Ni sisi tumemfanya successful with the viewers, ni sisi tumemfanyia akuwe successful. Saa hii anakuja kutuletea ujinga na upuuzi juu amefika tu pale juu anataka kutuonyesha, mimi sijui niko hivi. That guy, that guy. Mimi kaa angekuwa hapa ningemzamba makofi mbaya, because hiyo haijanijazz. Hapo umetuangusha, umetuangusha. Si ati juu Simba na launch huko mabetting company nchi za kwao, anataka kufanya Watanzania maskini, na yeye uchukue the same same thing ujaribu kulaunch hapa, unataka kufanya Wakenya maskini. Hiyo ni upuuzi, peleka huko. By the way, I don't like that. Sijafurahia na sijapenda. Anyway, ladies and gentlemen, nyie mkisikia mtajiingisha kwa hizo beti, ijiingisheni, kwendeni huko. By the way, I don't like that thing. I know what betting venye imefanyia wasee huku nje. Wasee wanajimurder juu ya kurusi hizi bets. Msee anajiweka kamba juu ya kurusi hizi bets. Tunajaribu venye hii society itakuwa upright na tuache hii uconman mingi nyi umeileta. Upuzi ya mainstream umekuja kuileta digital. Hiyo haifai, haifai. Anyway, ladies and gentlemen, ukisikia utaifollow, utaifollow. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK. Kama mbaya mbaya.